Vinasumbua wachezaji wengi sana ni majeraha ya goti. Ukiangalia hata baadhi ya wachezaji hata huko barani Ulaya wengi sana injury hizi zinawakuta. Sasa hivi unaona Arsenal anaenda kumkosa Martin Odegaard, muda Bukayo Saka pia aliweza kupata majeraha hayo. Kwa hiyo kinachoendelea kwa hivi sasa, Clement Walidi Mzize ameumia, ali recover vizuri, lakini akaenda kujitonesha kwenye majukumu ya timu ya taifa na sasa hivi anaendelea na Moses Etutu amesema kwamba bado anahitaji pia kupata muda kuendelea kupata matibabu endelevu. Kwa hiyo kinachoendelea kwa Clement Mzize ni hayo majeraha ndo anamsumbua.
Yeah. Bana, mambo vipi mwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo upate habari nzuri kweli kweli kutokea kwetu. Niko naye hapa mwamba kweli kweli Yusufu Katalambula, mzee wa mambo vipi, lakini kwa sasa anaitwa kocha Yusufu Katalambula. Tutakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini taarifa kubwa ikufikie ya Clement Walid Mzize kunani mambo mazito kwa upande wake. Uko vizuri Katalambula Yusufu?
Ya, ni poa, sijui wewe.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu pia silalamiki.
Ndio.
Japokuwa maswali mengi kweli kweli nimeulizwa juu ya Clement Mzize, watu wanataka kujua kunani kwa Mzize.
Yes. Walidi Ustaz.
Yes, mwamba huyo.
Kinachoendelea kwa hivi sasa kwa Clement Mzize, kwa mujibu wa taarifa ya daktari wa Young Africans kwa maana Moses Etutu, ametoa taarifa kuhusiana na Clement Walidi Mzize baada ya ukimya muda mrefu kwamba amepata majeraha ya goti, kwa hiyo ataendelea kukaa nje.
Ndio. Ndio. Okay.
Pengine labda watu wanajiuliza majeraha haya aliyapata lini? Kwenye mchezo wao dhidi ya Wiliete Benguela aliweza kupata injury kwenye mchezo ule na baadaye akarecover vizuri akaja akawa sawa, lakini kwenye majukumu ya timu ya taifa akaja akajitonesha tena.
Yes.
Ndio maana umeona baadhi ya mechi kama mechi ya Mbeya City ameweza kuikosa, lakini TRA mechi ya kirafiki pia ameweza kuzikosa mechi hizo, na taarifa zinaeleza kwamba hata mchezo unaofuata dhidi ya Silver Strike, yes, pia atakosa mchezo huo.
Okay. Silver Striker.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni majeraha ya goti ambayo yanamsumbua, na moja ya vitu ambavyo vinasumbua wachezaji wengi sana ni majeraha ya goti. Ukiangalia hata baadhi ya wachezaji hata huko barani Ulaya wengi sana injury hizi zinawakuta. Sasa hivi unaona Arsenal anaenda kumkosa Martin Odegaard, lakini kuna muda Bukayo Saka pia aliweza kupata majeraha hayo. Kwa hiyo kinachoendelea kwa hivi sasa, Clement Walidi Mzize ameumia, ali recover vizuri, lakini akaenda kujitonesha kwenye majukumu ya timu ya taifa na sasa hivi anaendelea na matibabu na Moses Etutu amesema kwamba bado anahitaji pia kupata muda kuendelea kupata matibabu endelevu. Kwa hiyo kinachoendelea kwa Clement Mzize ni hayo majeraha ndo anamsumbua.
Yeah. Ndio. Bana, Young Africans tumeona kwa sasa jinsi ambavyo wanacheza na wanakwenda pia kucheza na Silver Striker bila mchezaji wao Clement Mzize.
Yes. Yes. Clement Mzize. Sahihi.
Unafikiri kwa huu mchezo ni kwa namna gani labda Mzize alikuwa anahitajika zaidi na Young Africans?
Pengine labda inawezekana pia watu wakawa wanahitaji kuiona ile fomu ya Clement Mzize hii ya mwishoni kabla ya kuumia.
Yeah.
Tunakumbuka kwamba alikuwa bora sana katika klabu ya Young Africans, lakini pia alikuwa vizuri sana katika michuano ya CHAN. Tumeona alichukua man of the match moja, idadi ya magoli mawili ambayo aliyafunga ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa Young Africans, tumeona michezo ambayo wanacheza, idadi ya magoli ambayo wanayafunga ni tofauti na vile ambavyo tumeizoea Young Africans. Umeona aliweza kutoa sare ya bila kufungana dhidi ya Mbeya City.
Yes, Mbeya City.
Yes, mechi yake ya kirafiki dhidi ya TRA pia sare bila kufungana, lakini tukija kwenye michezo hii ya Wiliete umeona aliweza kupata magoli matatu na mechi ya pili akapata magoli mawili.
Akapata pia sare, yes. Mabao matatu, akaja akapata mabao mawili, on aggregate mabao matano.
Yes, na watu wanafika mbali wa kusema kwamba hawaioni Young Africans ikicheza vizuri hasa kwenye kupossess, lakini pia kwenye idadi ya magoli. Wengi pia wanafika mbali wakimtolea mifano baadhi ya mastriker ambao wapo kwa hivi sasa kina Andy Bobo Boyeli, wanaona kama kuna kitu fulani ambacho kimepungua. Prince Dube naye isivyo bahati, wakati Clement Mzize anakosekana na yeye bado fomu yake inaonekana kushuka. Kwa hiyo Clement Mzize bado naamini anahitajika sana kwenye nafasi yake kama game changer, lakini pia kama striker kinara pale ambapo Young Africans wanahitaji
Okay.
Na safu nzuri ya ushambuliaji, bado huwezi kuacha kutaja jina la Clement Mzize.
Bwana we, hivyo ndivyo ambavyo Clement Mzize kwa sasa anaendelea kusalia nje ya uwanja maana mambo ni ya hatari kweli kweli baada ya kupata majeraha kwenye mchezo wao dhidi ya Wiliete Benguela, lakini pia alipata pia majeraha mengine kama sikutonisha yale ambayo aliyapata kwenye mchezo huo katika mchezo unaohusu timu ya taifa ya Tanzania kwenye kumwaga jasho lake kwa ajili ya taifa lake. Basi hivyo ndivyo ilivyo, lakini mambo mengi yanazungumzwa bwana, si sahihi bwana, tusubiri kijana tarejea. Unajua watu wanazungumza pia wanakuambia Clement Mzize bwana, watu tayari wameshatekenya, wameshampiga pini, huu ndio mpira wetu wa Afrika.
Wanazungumza nini?
Nimepokea DM nyingi za namna hiyo, nikasema watu mbona wanakuwa na imani haba
Kuna posti fulani kama ulipata kuiona, watu waligushi ya Fabrice Luamba Ngoma.
Okay.
Ile posti ilikuwa anasema kwamba Fabrice Luamba Ngoma wakati anakuja Tanzania, alivyofika Tanzania akajikuta anawekwa nje na mchezaji mzawa ambaye yeye anaamini hana uwezo wa yeye kumweka nje, huku akisema kwamba yeye ana medali ya CAF alafu huyo hajawahi kucheza hata nusu fainali ya michuano ya CAF.
Yeah.
Baada ya kuona vile akaona hii sio kawaida, akarudi kwao akajipanga vizuri, na alivyorudi tena kweli akaweza kupata nafasi. Lakini baadaye tunaona mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma akaja kuposti na akiwatagi wale ambao wamezusha hayo mambo, akasema hakuzungumza hivyo, ingawaje anaamini ushirikina upo, lakini yeye hajasema kwamba yametokea. Lakini pia sasa hivi tumeona kinachomkuta Mohamed Bajaber wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Anakwambia tangu alivyotoka Kenya alikuja Tanzania watu wanasema kwamba aligushi injury ili asiitwe na timu ya taifa ya Kenya. Wenyewe wakwambia kajiombea dua mbaya imemkuta.
Ngoma imetokea mazima.
Yes, lakini ameweza kukaa nje.
Yes.
Anakwambia hata alivyokuwa Misri kuna baadhi ya mechi za kirafiki alicheza, lakini tangu alivyorudi tena huku majeraha amekuwa yakimsumbua mara kwa mara.
Imekuwa yakiukua makubwa, yes.
Akwambia akiwa nje huko kwenye pre-season anakuwa yupo vizuri, lakini akija huku mambo anakuwa hali jojo.
Naye nimesikia stori zake pia anaona kama vile kuna watu pia wanacheza na akili yake, watu wanampiga misumari anasema Tanzania yani kumekuwa na michezo fulani hivi ambayo sio mizuri.
Na taarifa ambazo nazo nasikia umecheza unapigwa sana mji Kasoro Bahari kwenu huko.
Sasa hata Mzize wanasema anapigwa misumari, lakini wanasema unajua watoto wa Morogoro, hamna mtoto wa Morogoro anacheza namba moja na Mzize. Sema watu wamekalili, na sisi watu wa Morogoro kama vile tumekuwa na nuksi, watu wakiamua kutuchafua huwa hawaangalii. Lakini kwenye mpira wa miguu mimi nafikiri hizi imani pia Katalambula hazina maana.
Yes. Maana ipo kaka.
Hamna. Ni nyinyi tu watu wachache mnatuaminisha kwamba kuna vitu hivyo kaka.
Maana ipo.
Unajua mchezaji mpira ukileta mambo ya shiriki, ukiona una logo unafanyaje? Unatoka tu kwenye ile focus yako kupambana.
Wewe unaamini uchawi upo au upo?
Mimi naamini Mungu yupo.
Sijakuuliza Mungu. Mungu huyo yupo, inajulikana yupo.
Ndio.
Uchawi upo au haupo?
Nafikiri kama Mungu yupo kila kitu kipo. Kwa hiyo kama Mungu yupo basi pia na ushirikina upo, lakini sio kuendekeza sana kwa kiwango cha rami kiasi hiki, kana kwamba kidogo tu basi hapa kuna uchawi kidogo tu, hapa kuna mkono wa mtu. Mimi naona binafsi kama Cisco naona sio sawa, na hii inakwenda pia kuharibu kwa sababu maneno maneno akianza hivi, Mzize amelogwa, Bajaber amelogwa.
Yes.
Sasa kila mchezaji atakayepata injury atakuwa amelogwa, na wanaotupiwa mipira watu wa Morogoro, watu wa Morogoro wanapiga sana hivi vitu, sijui Shomari sijui kamkimbiza nani.
Yes.
Sio vibaya kuwataja watu majina kwa sababu si zipo, unaelewa vizuri sijui Msheli alikutwa sijui ana nini na nini waligombana.
Yes. Sahihi.
Yani ni maneno ambayo yanatengenezwa, lakini mimi binafsi narudia tena, mimi binafsi sione kama ni vitu vyenye afya.
Binafsi. Yes.
Ni vitu ambavyo vinatengenezwa kwa ajili ya kuleta taharuki na ni mbaya, kwa sababu mwisho wa siku tutatengeneza chuki kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu leo hii Katalambula mimi tunafanya kazi pamoja muda mrefu sana, hata kabla kwenda kusomea ukocha, wakati tupo kwenye kituo fulani tulikuwa sote pamoja, unaelewa vizuri, tulifanya kazi vizuri, ukaenda ukasomea ukocha.
Yes. Sahihi, sahihi. Yes. Ndio. Very sure. Yes. Sahihi.
Safari hii umerejea tena.
Yeah.
Hivyo utajisikiaje wakati sasa tupo tunasukuma gurudumu hili pamoja, unasikia bwana Sisco yule anakuchukulia nyota yako bwana, yule mguru yule.
Simpe mkono.
Usimpe mkono bwana yule. Unajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya.
Unanielewa vizuri? Unaanza kutengeneza nini kwangu mimi ukiniona?
Yes. Lazima utengeneze chuki.
Unanielewa eh? Ndio hivyo ambavyo tunavizungumza kwamba tunatengeneza tu chuki.
Yes.
Sijajua labda.
Sisco umejibu vizuri. Mimi nilikuwa nataka tu useme kwamba uchawi haupo afu nikupe mifano.
Ya, uchawi upo.
Uzuri umeingia kwenye mfumo.
Mungu yupo na ushirikina upo.
Uchawi upo tena kwa mifano dhahiri. Nakumbuka wakati Haiti, wakati Fiston Kalala Mayele, wakati msimu wake wa mwisho akiwa na Young Africans walicheza dhidi ya Namungo.
Yeah. Ndio.
Mchezo ulivyomalizika kuna mwamba alimuomba jezi, si vizuri kumtaja jina.
Yes.
Alivyomuomba jezi, Mayele akaenda mechizi bila kuscore.
Na kwa sababu aliomba jezi ndugu yangu anatokea Morogoro, mkaamua tena kutengeneza dunia mbaya hii.
Morogoro, umeona? Wazee Young Africans wakasemaje?
Wakamwambia rudishe ile jezi ndani ya siku 3.
Na jezi ilivyorudi mwamba kati ya chuma mbili.
Ikarudi, jamaa akarudi kwenye ubora wake.
Chengine pia Kapombe alilalamika sana na mdogo wake Isla yakatokea. Kwa hiyo tukisema uchawi upo.
Hizi imani, yani hizi katala hizi ni imani. Umeelewa vizuri? Kuna wakati tu mtu hana game time nzuri, labda kipindi hiko Maila alikuwa na game time nzuri, kwa hiyo watu wakaunganisha matukio kumuona ndugu yangu kutokea Morogoro, sababu aliomba ile jezi, basi kuna vitu vibaya vimefanywa, kwa sababu ikaonekana ile jezi alipeleka upande wa pili.
Ndio.
Tunawakumbusha tu kwa kodi nyepesi kwamba jezi iliombwa wakati jamaa yuko JKT ilikuwa Namungo, yes, wakasema baada ya Namungo ikachukuliwa akapewa wachezaji wakapewa wachezaji wa Simba ipeleke kwa wazee ifanywe hivi.
Namungo. Kaze.
Yaani ni ukiangalia vizuri, yani logic yake haikupi maana nzuri. Yaani unaona kabisa ni vitu ambavyo, lakini okay, kila mtu kuna kitu ambacho anakiamini, mimi nafikiri.
Sahihi. Yes. Mimi naona imani tu, lakini kama ingekuwa inafanya kazi kwa 100%, nadhani tungekuwa tuna makombe ya dunia mengi sana, timu zetu za nani.
Yes. Yeah. Na mimi binafsi kama naona mama akiwa na imani kubwa kihivi kama tunavyoamini, nafikiri Sumbawanga singekukosa timu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yes. Na angekuwa anachukua ubingwa kila siku.
Sumbawanga wasinge kuwa wanakosa timu kwenye ligi kuu na wasingekuwa wanakosa ubingwa.
Hivi nao wapo vizuri au kwa sababu tunamalizia na Wanga?
Unajua anakuambia nenda kajaribu. Anakuambia nenda kajaribu. Hatari. Bwana sawa, mimi naitwa Sisco. Tumepiga story hapa, tuliweza kumtazama Mzize, lakini pia tumezungumza mawili matatu yanayozungumzwa juu ya imani za kishirikina kwenye mpira wa miguu.
Yeah.
Mimi pamoja naye kocha wa mpira si mwingine bali ni mwamba kweli kweli kutoka pale off pitch. Katala Bola Yusufu. Nyuma ya kamera yuko Steven Mapunda na Sister Tona la ziada. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika, maasalam.